Wanasema katika wale wanawake watano ambao hawatakiwi na mwanaume, wa kwanza anayetoa harufu, wa pili anayebishana sana, yani anayesikiliza ushauri kila sehemu, watatu asomheshimu mzazi wako hasa mama, wanne anayekufanya kibubu, yani wewe anakaa na wewe hela tu, watano anayeongea sana. Wanaume huwa hawamtaki mwanamke anayeongea kupitiliza, maneno yenyewe ya hovyo, pili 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 pili. Kuna bwana alikuja kushtakiwa kwa baraza na mkewe kwamba mume wangu anasali, ameenda mpaka umra, hunirudia saa 5 usiku, nimempikia chakula, nimejiandaa mpaka hina zinakauka. Yule bwana akaambiwa, vipi shekhe, na wewe unaonekana Muislamu safi. Ambia shekhe, nimechoka ujane, kula peke yangu, ndo maana nikaoa lile na mke wangu. Lakini baada ya kuoa nilichokidreamu sicho, salama yangu nirudi kumekuchwa, kwa sababu nikirudi kweli mke wangu kajiremba, kaniwekea maji, huo mdomo tutapigizana kelele mpaka nachoka. At least nikirudi usiku kalala, napata amani. Kila siku mashtaka tu, hatuishi sisi kuzungumza. Umeona sasa, mwanamke akajigundua kumbe ana udhaifu. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na yule nyuki akilia sikioni mwako zzzz. Disturbance ile, unatamani tu ufanye hivi. Asema sasa kwa mwanamke zaidi ya hivyo. Na ukimpigia sana kelele mwanaume lazima ajibu. Lakini yeye hajibu kwa mdomo, hujibu kwa matendo, kuchelewa kurudi nyumbani. Sasa wanasema kelele nyingi zisizokuwa na msingi zinapoteza hisia. Mfano, mwanaume mmoja akaongea neno moja tu. Angalia saikolojia inavyotuumiza. Kaambia mke wake, ulidukiri firashi, njoo bwana tukamatane makoti huku, njoo tuagane. Kamuita vizuri yule mwanamke, bwana unanisumbua sumbua baba, makelele kibda chenyewe hivi, afu unanipigia kelele. Ah, hii ni athari, athari kubwa kabisa. Ndio maana kuna mwanamke anaitwa Alhanana tahina kulla hin. Ukimshika hivi ambia, mume wangu wa zamani bwana, sema tu alikuwa muuni yule, yani mume wangu yule alikuwa hatari sana. Hili ni tatizo. Na Alhanana huachwa mara kwa mara, sababu tabia zake ni hizi hizi. Sasa pia saikolojia inasababisha, lakini pia saikolojia inasababisha katika kipato. Ukirudi nyumbani itakiwa upongezwe, inshallah utapata siku nyingine. Lakini umekosa tena umeumia na unanuniwa. Sasa wewe una hela, unakuaje mwanaume unakuja tu hapa unategemea kula tu? Ah, bora uniache mimi, siwezi haya maisha. Hii pia inamaliza saikolojia. Sasa naomba nikusaidie kwa kufunga maneno yangu bila kuendeleza. Tiba zipo. Miongoni mwa tiba, si kwamba kila lishe inayoingia tumboni inasaidia nguvu za kiume. Ili tatizo naliongelea kwa uaminifu sana kwa sababu matatizo mengi. Kitu cha kwanza, ili muepukane na kesi kama hizi, kitu cha kwanza kabisa, kuna vyakula itakiwa muvile. Katika chakula chako baba, usikose ndizi, ile ndizi mbivu, vitamini B complex ile, ule mbivu, ndizi mbivu. Lakini komamanga usikose, lakini tikiti maji hasa zile mbegu zake zile usikose vitu kama vile. Lakini si tikiti maji peke yake, wanasema asali, lakini pia parachichi, lakini pia mchuzi wa pweza. Hivi vitu hivi si ukila ugali umeshiba kwamba da leo nitakuwa balaa. Hapana shekhe, wengine unajaza tumbo tu. Na mwanaume akiwa hajapata lishe bora, ana uwezekano mkubwa pia asimtungishe mkewe mimba. Inawezekana umeshiba vizuri, lakini sperm za account zikawa dhaifu na haziwezi kumea mimba. Kwa hiyo huu ni uzazi. Asali ni mpango mzima. Sasa kama ushapoteza, maana zile sperms zipo kama milioni 10, lakini zinaweza zikashuka mpaka 4,000 zikaisha kabisa. Kwa hiyo kama zimeisha, ni muhimu ukazibusti zikatengeneza mazingira ya uzalishaji. Maanake zile zikiwa correct, basi huwa zinakuwa na harufu na itakiwa zichupe kama bomu, kama bunduki hivi. Asili ya mwanaume kujimaliza, hata ule mkojo wa kawaida ukianza kukosa pressure tu, hiyo ni indication mbaya. Tu anakojoa mkojo huko hapo hapo, hii ni dalili mbaya.
Dalili nyingine mbaya, mtu kuamka asubuhi kiungo cha uzazi hakisimami, hasa watoto wa siku hizi. Hili ni tatizo kubwa. Itakiwa kiafya kwa siku per day mwanaume imjie tu hisia ya tendo la ndoa mara 7 au mara 5 lazima. Wewe tokea asubuhi unafikiria pesa tu hii haiji, huo ni mushkile. Tena hili likija everywhere halichagui place. Saa nyingine mmezama makaburini mnamstiri mwenzenu, unakuta hizo fikra zinakuja, mpaka unasema bwana ama ibilisi bwana. Sio ibilisi, sema alhamdulillah, ni afya hiyo. Hiyo ni afya hiyo. Swallu ala nabii. Lakini pia wanasema ukikaa kikao cha wanaume, wawe watu wazima wazee, wawe vijana, kama hawaongelei hata stori za wanawake, hicho kikao batili, ondoka. Batili hicho. Ni kikao batili, lazima kidogo mambo. Si unaona hata mashekhe anaongea mawaidha afu anaanza kuingia kutaja mahurulaini, hurulaini. Ni hisia zile. Peponi shekhe, mizigo shekhe. Hapo utasikia takbir. Ushagusa sehemu yao. Ushagusa sehemu yao. We Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku miongoni mwa siku, siku miongoni mwa siku, katika kueleza hizi futuhati za miji, akasema mtaingia mji fulani, mtamchota mfalme, mtamteka mfalme, atauawa, ataacha binti yake. Angalia sahaba mmoja asema, ya Rasul, huyo binti niachie mimi. Zama hizo Mtume ambia utachukua wewe. Hajachelewa. Hakuna kuchelewa katika mambo haya. Siku moja ninafika Mtambani kabla ya takwa kwa Sheikh Suleimani pale. Nikaongea mada yangu ya ndoa, nikamwambia tena Waislamu alhamdulillah. Bwana leo nimepewa salamu na salamu zile zilikuwa za kweli. Nikamwambia kuna mwanamke anafundisha pale Kipata, mashallah. Mwanamke huyu asilia yake Kenya, anaongea Kiarabu hatari, anaongea Kizungu hatari, anazungumza Kifaransa hatari, alafu ni mwalimu. Huyu anataka nusura kuolewa, ana usafiri wake anatembelea, ana nyumba yake, fulu ninja, uoni hata kucha, anataka mume. Nani na nani yuko tayari? Shekhe msikiti mzima, shekhe niachie mimi. Nikamwambia ila ana mtihani mmoja tu. Akasema mtihani gani? Nikamwambia ana miaka 45. Akasikia inna lillahi.